Sisi wote tuko Wakristo na tuongeange ukweli. Hata kama wewe sio Mkristo, lakini usiongee uongo. Unajua jana niliona picha nyingine, kuna mahali Kalonzo alikuwa ameenda mazishi mahali, nikaona picha ya watoto wawili vijana wakubwa. Huyu mtu alikuwa PA wake wa ofisi, kama sasa PA wa gavana. Lakini jana tuliona picha nyingine, tuliuliza Kalonzo, hiyo picha mbona inakaa kama wewe yote mbili? Na unadanganya watu watumbuka kanisani. Si mkae tu kama mimi straightforward. Kama unafanya hii, fanya hiyo, ijulikane unafanya hii, uko na bibi wangapi, uko na watoto wangapi. Lakini watu wengi ni waongo, Bishop. Yesu hawezi rudi karibuni. Atarudi kuchukua nani? Sio ninyi mnajiuliza mbona Yesu arudi? Sio tena kwanza tukiwa wadogo walisema mko tayari Yesu anarudi. Hatujui saa wala siku wala tarehe. Si ni kweli? Na bado tuko hapo. Tunaangalia Yesu every day. Lakini sasa kuna wengine pia ni waongo zaidi. Unajua usipretend kama wewe sio bishop, usikuje usimama hapo useme wewe ni bishop. Kaa tu kama Sudi. Mwenye hapa na matabu tabu yake, lakini anajenga kanisa, anasaidia watu nini. Mungu pia ataona tu huko mbele aseme, ah, huyu mtu sio mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu mzuri. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa najua Kalonzo ni mtu ya AIC damu. Lakini niliona duplicate ya watoto wawili ya mfanyakazi wake. Hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Otherwise mimi nataka niseme Mungu awabariki. Nimependa sana Ndutu. Amewaambia maneno ya SHA, amewaambia maneno yote yenye mimi ningesema. Huyu Ndutu huyu ni rafiki yangu sana. Tumekuwa na yeye tukitafuta pesa barabara. Nikigonga huku kwa Davis wakati Mruku alikuwa pale, yeye pia ako hapo. Hii barabara yetu hii imepata pesa sasa. Sasa mtaona wamekuja kuweka lami. Mpaka hii mpaka Mulo mpaka Kilene alafu tena ikuje mpaka Soko ikuje hivyo. So sisi wote tunafanya kazi kwa pamoja. Ana na yenyewe. Unaona ndo? Utaja kwenye Nyamula. Mtanikaribisha tena. Kuna ile watu wetu, kuna hii mpaka yako hii ya pale. Hii maneno ya kugombana gombana hii hatutaki. Nataka utafute mkutano. Uniite, uite nani, uite nani, tuje tukae chini. Sisi wote ni kitu moja. Na hakuna mtu ako na makosa na kwani hata nyinyi owarara nuna biju. Ngosije muna owarara na kwega owarara na kwega. Owarara. Kuna dunia yote ndio tu. Hata mimi leo ni mimi nilikuwa ile kuhudhuria. Ile sermon ume na unajua pastors wote na fathers wangekuwa wanahubiri kama huyu, hii nje ingekuwa mbali sana. Unajua shida wengine ni wakora. Wanahubiri mambo mengine hapa na wanafanya mambo mengine pande hii. Hiyo vile mimi nataka hata wewe acha kanisa sasa. Kuwa tu bishop random ya kila mtu. Kwa sababu ile maneno unahubiri inagusa kila mtu. Ulihubiri mpaka gavana akakaa vizuri kwa kiti. Yaani nataka nikwambie pongezi sana Bishop. Ya pili nataka nipongeze gavana wenu. Wakati gavana aliniambia kuna kanisa anajenga hapa na kuna ingine tungefaa kwenda kujenga naye kule na bado ingine, nikamwambia gavana, mimi niko tayari anytime uniite, mimi ni mtu wa kanisa. Najua watu wengi hawajui mimi ninajenga kanisa kwa nini. Mimi najenga kanisa kwa sababu ile maneno ile bishop alihubiri hapa, nilijua mapema hiyo maneno. Lazima utoe ndio upate. Lazima utoe ndio ukuwe tajiri. Na ile Mungu maligamu. Unajua Mwenyezi Mungu anakuja kubariki wenye wanapeana. Kwa sababu hawezi kukupea wewe ukae naye nyumbani. Inafaa kupee upeane. Unaelewa? Nimeita reverend wetu wa hii kanisa hapo, nikamuuliza hii viketi mmeongea juu yake sana. Ni hakuna viketi, nyumba imeisha. Hakuna viketi, nyumba imeisha. Kwani hii viketi ni kiasi gani? Anasema ni viketi ya 700,000. Na pia anasema kuna mtandao kwa maneno ya instruments pia iko, ndio hii kanisa iko complete. Sasa wewe Reverend, ukiniona nimefika hapa wacha wasiwasi. Jana mimi niko tayari hapa. Hiyo ndio kazi yangu, mimi sina kazi nyingine. Kazi yangu ni kujenga na kutembea. Si namna hiyo? So usikuwe na wasiwasi Reverend, kanisa hii tiketi itajaa. Maneno ya mitambo itakuwa complete. Na hata nimesikia huko na shida ati huna gari na wengine walikwambia sijui Chukua hii pesa kidogo. Lakini wewe ni mtu mzuri. Nimependa story yake sana. Ati alitoa advice na wengine. Sasa hata mimi mapasta wengi na wakora. Ati aliniambia sasa hii pesa hapana. Chukua kidogo, nunua gari. Wacha hii kanisa itasimamia, waumini watafanya nini? Watajenga. Ukakataa. Wewe ni mtu ya Mungu. Mimi baada ya wiki 3 hivi tumekubaliana na gavana. Nitaenda niombe rais milioni 1. Alafu gavana atajaza tukuletee gari ukae. Namna hiyo.